Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kwenye dawati letu la habari. Taarifa kubwa ambayo kwa sasa imekuwa ni gumzo ni baada ya siku moja ya kusambaa kwa video ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa ikieleza kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana mwaka 2023 wamejiongezea mishahara ya kila mwisho wa mwezi kutoka milioni 13 waliokuwa wanapata hapo awali hadi kufikia milioni 18 leo Jumamosi Machi tarehe 23 mwaka 2024. Bunge hilo limekanusha madai hayo na kutoa wito kwa wananchi kupuuza taarifa zilizotolewa na Mbowe. Taarifa ya bunge ambayo imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa wa ofisi hiyo imeeleza kuwa madai hayo ni uzushi na upotoshaji kwa kuwa hakuna mbunge yeyote aliyeongezewa mshahara kama inavyoelezwa na kwamba madai hayo yanalenga kuleta taharuki na kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao. Aidha, bunge limesema suala la nyongeza ya mshahara ni suala linalozingatia bajeti na kwamba hakuna utaratibu wa aina yoyote kama huo ambao umefanyika kwa ajili ya kuongeza wabunge mishahara. Itakumbukwa kuwa Mbowe alitoa madai hayo alipokuwa kwenye mkutano wa hadhara Babati mjini mkoani Manyara, lakini bunge wamekanusha taarifa hiyo ya kwamba wabunge wameongezewa mishahara. Imekuwa ni taarifa kubwa mno baada ya bunge kutaka kupuuza kauli ya Mbowe na ni maneno ambayo yanalenga kuleta taharuki kwa wawakilishi pamoja na wananchi wao. Taarifa kwa umma jana Ijumaa tarehe 22 Machi mwaka 2024 alipokuwa anahutubia mkutano wa hadhara mjini Babati mkoa wa Manyara na kisha video yake kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe amedai kwamba mishahara ya waheshimiwa wabunge imeongezwa mwaka 2023 kutoka shilingi milioni 13 hadi shilingi milioni 18. Tunapenda kujulisha umma kwamba madai hayo ni uzushi na upotoshaji kwa kuwa hakuna mbunge aliyeongezewa mshahara kama alivyodai. Hivyo tunapenda kuwashauri na kuwasihi wananchi kupuuza madai hayo ambayo lengo lake ni kuleta taharuki pamoja na kuwagombanisha wananchi na wawakilishi wao. Nyongeza mishahara ni suala linalozingatia bajeti na hakuna utaratibu wa aina yoyote kama huo ambao umefanyika kwa ajili ya kuwaongezea waheshimiwa wabunge mishahara. Nimejaribu hapa kupitia maoni katika peji hii ya Bunge la Tanzania ambapo waliposti taarifa hii. Huyu wa kwanza anasema, tajeni maslahi ya mbunge kwa mwezi mnayoijua nyie ndiyo ita make sense hii taarifa yenu. Lakini pia mwingine anasema, halafu bunge na wewe jifunze kuandika taarifa vizuri, yaani unaanza na maelezo then jina la muhusika unataja mwishoni. Anza hivi: tarehe, taja jina, wapi, alifanya nini, naomba mrudie hiyo taarifa. Lakini pia mwingine anasema nilikuwa naomba kujua hiyo milioni 13 ni kwa mwaka au ni kwa mwezi. Lakini pia mwingine anasema mngekuwa mnajibu hoja za CAG haraka hivi nchi hii ingekuwa mbali sana kimaendeleo. Lakini pia mwingine anasema sawa, lakini hata hiyo milioni 13 mbona ni ndefu sana, hali ya nchi yetu ni mbaya, mngewapunguzia iwe hata milioni 8. Lakini pia mwingine anasema jambo zuri kulitolea ufafanuzi kuepusha taharuki, maana mimi mwenyewe nilivyoiona taarifa hiyo kidogo nikasita na kushtuka kwamba mishahara ina Inaenda hivyo. Anyway, spika yuko makini, hana baya, mtu wa maana kabisa. Lakini pia mwingine anasema hivi, nyie wabunge hata siku moja mshawajiuliza mshahara wa walimu waliowafundisha nyie hadi mnafika hapo? Hongera kwa kusahau mlikotoka. Hii ni taarifa kubwa, lakini bunge wamekanusha madai ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Una nafasi pia ya kutoa maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.